Natamani kuongea na makundi yafuatayo. Natamani kuongea na kundi la kwanza, bodaboda, wauguzi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Nikisema vyombo vya ulinzi na usalama namaanisha kuna wanajeshi, JWTZ na kuna polisi Tanzania. Okay? Naomba nianze na bodaboda. Bodaboda mko wengi sana Tanzania na biashara mnayoifanya ni ngumu sana, na tunafahamu kwamba kuna wengine pia mnachukuaga pikipiki za mikataba, lakini tunaelewa maisha mnayopitia. Kuna wengine hammalizagi mikataba, mnaishia kwenye matatizo. Kwa hiyo mnapambana kutafuta mkate wa kila siku kwa namna ambayo ni ngumu sana, lakini hapo hapo mmekuwa mkitumika vibaya na wanasiasa. Niwe specific, ni wanasiasa gani ambao wanawatumia vibaya? CCM. CCM wamekuwa ni kama vile wanawafanya kama mua. Wanawakula kama mua, wakisha nyonya utamu ule wanawatema. Ila mtakachoambulia mtaitwa majina mazuri yenye sifa, afisa usafirishaji. Ndio kitu ambacho mmeishia hapo na mmeridhika. Nachowasihi katika Mungu aliyetuumba, msikubali upumbavu. Tarehe 7 tunatoka ni kwa sababu ya Tanzania. Msikubali kupewa hivi vya 10,000 10,000 kuwekewa mafuta, ili hali unatoka kwenda kupigwa na upepo, umemwacha mke nyumbani, umeacha watoto wako, na kuna mwingine muda mwingine hata hesabu kupeleka ni ngumu, inabidi umplease bosi wako mwenye pikipiki. Sio, unanisikia? Unapambana kwa ajili ya mkataba ili umalize pikipiki ya kwako, na hata kuna kipindi humalizi pikipiki inapata, mnapitia mambo mengi, msijisahau. Msikubali kutumika kama tambara la deki, msikubali kuliwa kama mua afu mkatemwa. Cheni hizo mambo, msikubali. Tunatoka tarehe 7 na sio uhalifu, tunatoka kwa sababu ya nchi yetu. Tukomeshe upumbavu wanaofanya CCM. Bodaboda, mmenisikia? Sharini hii video ifike mbali. Najua mko wengi na najua mnatufuatilia wanaharakati. Tunapambana kwa ajili ya nchi yetu. Nchi yetu iko mahali pabaya sana. CCM wanatumia vibaya sana rasilimali zetu. Kundi la pili, nisipoteze muda, nesi. Katika watu ambao wanapaswa kuheshimika kwenye nchi hii ni wauguzi. Sasa sitaongelea madaktari kwa sababu hao madaktari at least wenyewe wana hela nzuri. Lakini kama kuna nesi Tanzania ambaye analipwa hela nzuri, wewe ni text uniambie nimefika milioni 1, analipwa mshahara milioni 1. Ni aibu kwa nesi kutokufika milioni 1 mshahara. Ni aibu. Ulipaswa wewe uthaminike sana, unafanya kazi nzito, unafanya kazi ngumu wewe nesi. Wewe sio mtu wa kawaida. Tunaposema tutoke ni kwa sababu ya maslahi yako pia wewe na familia yako. Ni aibu sana nesi eti kama kuna nesi anafika milioni 1, ni DM niambie anafika milioni 1. Alafu mimi nitaeleza mbele za watu kwamba kumbe nimeongea uongo. Na nyinyi mnatakiwa mtoke tarehe 7. Tunapambana kwa ajili ya maisha bora kwa ninyi. Hamtadhurika mkigoma. Mnasema kwamba tunagoma, tunaingia barabarani. Tunapambana kwa ajili ya nchi yetu. Nchi imefika pabaya, wauguzi, na waambie hicho kitu. Na sisi tunafanya hizo kwa ajili ya self interest, tunafanya kwa ajili ya nchi yetu na sio kitu kingine. Kama mtatuelewa, mtakuwa mmetisha sana, mtakuwa mmekuwa sababu ya mabadiliko kwenye nchi. CCM wanatumia vibaya sana rasilimali zetu, na bado mnajua kabisa kuna wananchi wanajifungulia chini wajawazito, kuna wananchi wanakufa kabla wakati wao. Mnafahamu nyie manesi, kuna muda fulani mnafanya mpaka inakuwa nje ya uwezo wenu. Kundi lingine, wanajeshi. Wanajeshi niwaambieni tu waheshimiwa, sasa hivi mmekuwa wa kawaida sana. Sisi wananchi tunaona nyinyi ni kama wanasiasa tu. Wanajeshi nyinyi ni kama wanasiasa tu, na mmeshapoteza ile heshima yenu. Zamani ulikuwa ukisema mwanajeshi mtu ana tremble, anaogopa, lakini sasa hivi nyie Nyinyi mmekuwa wa kawaida sana, na hamna mtu ambaye anaona umuhimu hata kujiunga na jeshi. Kama nyinyi mnapelekwa pelekwa, mara rais anasema wewe toka hapa nenda huku, wewe toka hapa, yani umeenda mazoezi kuteseka, afu unakuja kuchukuliwa kikawaida kawaida. Ulipaswa kuheshimika, na mishahara yenu wenyewe bado ni mibovu. Kama kuna mwanajeshi wa kawaida tu ambaye anafika hata milioni 1.5 pia to DM, ni DM niambia mimi nafika milioni 1.5. Mna mishahara mibovu, mlipaswa nyie ni watu ambao mrelax, kwa sababu mnatulinda wananchi. Nyie ndio chombo cha ulinzi kikubwa Tanzania, JWTZ, lakini mnatumika kama miwa, mnaliwa kama miwa afu mnatemwa. Stahiki zenu pia hata na nyie pia tunajua mnalalamika. Kwa nini mnatumika vibaya? Kwa nini msichukue hatua mkasema hatutaki kutumika vibaya? Kundi lingine polisi. Polisi nyie ndo mmekuwa mtori. Yaani nyie ndo mmekuwa kama kuzimu inayowaka moto. Nyie ndo ambao mlitumika kutuua Oktoba 29. Afu na nyie ndo mnaishi na nyie huku mitaani. Mnaishi maisha ya kiboya sana, mnaishi maisha ya kifara. Hata mshahara hata 600,000 mfiki. Mnatumikishwa na nyie kama mnaliwa kama miwa afu mnatupwa huko. Mnafanywa kama matakataka. Kuna wengine hata mkishapata ajali Samia anawaacha. Hauna nguvu tena, hata stahiki zenu hampewi. Tunawatetea usiku na mchana, mnakuja mnaua watu kipuuzi puuzi kwa ajili ya hivi hela vya rushwa rushwa mnavyopewa na Samia. Sisi tunapambana kwa ajili yenu nyie, mnaishi huku mtaani na itafikia kipindi okay, kama kuna polisi ambaye anaweza akatoka, anatoka free tu, yani haogopi chochote, niambie kama yupo. Sasa hivi mnaishi kwa mashaka kwa sababu mnajua damu zinawalilia, mnajua wananchi wana hasira, na niwaambieni ukweli, mpaka mtakapobadilika ndo mtaishi kwa amani, lakini sio kwa Tanganyika hii ambao mliuoa wananchi 17,000. Hakuna atakayeridhia na nyie. Unanisikia? Kwa hiyo tunachopambana, tunapaswa kuwapambania na nyie kwa sababu mna mishahara ya kipuuzi, mna mishahara ya kipumbavu. Tunakutana huku mtaani kwenye maduka ya kina Mangi, kwenye maduka ya kina Shirima huku, na kopa na madaftari yenu na madeni yako kwenye majina yenu yako kwenye madaftari ya madeni pia. Nalipa mishahara ya kijinga kwa ajili ya kuua Watanzania wenzenu. Pumbavu kabisa nyie. Na nyie pia itakuwa tarehe 7 muwalinde wananchi. Tunapambana kwa ajili ya nchi yetu. CCM wanatumia nchi yetu vibaya, wanakuja na propaganda za kipumbavu, afu na bado mnawakubalia. Msikubali kuwa kama tambara la deki nyie polisi.